Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mara baada ya shughuli ya chai saba iliyofanyika nyumbani kwa mama yake Paula, yani nyumbani kwa Paula. Yes, watu wengi walikuwa na matarajio wamuone mume wake, lakini hilo halikuwezekana. Instead ikadaiwa kwamba Paula atakwenda honeymoon Dubai, na leo ameshare picha na video mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Snapchat, kwenye social media zake kashare akitujuza kwamba yupo zake Dubai. So design fulani kama wanaendelea kutuaminisha kwamba kile ambacho kimesemwa kwamba atakwenda honeymoon na mume wake kimetimia, kwa sababu saizi yupo zake huko Dubai, na ikiendelea kudaiwa kwamba yupo huko na mume wake. Lakini sasa za ndani ambazo mimi nimezipata ni kwamba Paula rasmi kajiingiza kwenye mambo ya uigizaji, licha ya kwamba siku kadhaa zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, aliwahi kufanya exclusive interview, na kwenye hiyo exclusive interview Paula akafunguka na kueleza kabisa kwa uwazi kwamba yeye abadan hatokaa aje kuwa mwigizaji kwa sababu sicho kitu ambacho anakipenda. Na moreover akadai yeye anapenda zaidi mambo ya fasheni, kwa hiyo atajikita zaidi kwenye masuala ya fashion. Eh? Of course wengi waliamini katika hilo, lakini za ndani zinadai Lamata ameweza kumshawishi Paula na moja kwa moja Paula amejoin na ataanza kuigiza tamthilia hii ambayo wanaishuti. Hata hicho mlichokiona cha Isaba, safari zake za Dubai, ni sehemu ya tamthilia ambayo yeye ndiye atakuwa kinara wa hiyo filamu, yani tuseme mhusika mkuu. Amepewa hiyo nafasi na Lamata, na Lamata kwa hivi sasa ndiye meneja wake. Ndio maana unaona ukaribu baina ya Paula Kajala na Lamata unazidi kuwa mkubwa. Of course kila kitu ambacho anakifanya is just business, na ni kwa sababu Paula ana potential kubwa, ana watu wengi wanamfuatilia, na so ameona akimtumia katika hii filamu ambayo wanaishuti atafanya poa sana. So msione hizo trip za Dubai mkaamini kweli kuna ndoa, ni kwamba ni staged na kila kitu kipo kwenye tamthilia. Itakapoanza kuruka rasmi, basi ndipo tutapata ukweli na tutaelewa kwa nini maigizo yote haya yalikuwa yakiendelea. Yes, anyway, pia baba yake mzazi Paula P-Funk ameshaweka wazi msimamo wake akidai kwa hivi sasa binti yake ni mdogo na hawezi kuhusishwa na masuala ya ndoa. So hakuna cha ndoa, ni tamthilia na itaruka hivi karibuni, na Paula ndiye mhusika mkuu. Stay tuned, mtaiona na mtaleta majibu hapa kama ambavyo nimewaambia. Niwaambie tu sina la ziada, niwatakie siku njema, nawapenda sana na wathamini, lakini pia naombeni muendelee kusubscribe, wekeni on notification zenu ili muwe wa mwanzo kupata update kwa chochote kipya kitakachotufikia. Niwatakie siku njema na kwa heri.